Bana, umeona kile kitu ambacho kimeweza kuhappen usiku huu?
Haya bwana, nimekiona na niseme tu kwamba kwanza kitaleta chachu ya mabadiliko sana kwenye muziki wa Harmonize, lakini pia kwa mashabiki kitakuwa ni kitu kizuri kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wakivisubiria kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa this time around tumeweza kuona mzee mzima Harmonize pamoja na KAJALA wameweza kukidondosha tena wakiwa pamoja bwana.
Ndio. Ndio. Sasa wakati huu KAJALA anarudi kama mpenzi wa Harmonize, lakini anarudi kwa akiwa yuko kwenye version tofauti sasa.
Ndio.
Akiwa yuko modified sana tukasema, au amekuwa updated.
Yeah. Ndio.
Ni mpenzi meneja.
Ya mpenzi lakini pia ni meneja wa Harmonize, yeah.
Ni meneja. Tumekuwa tukiona wasanii kama Burna Boy wamekuwa wakiwatumia watu wao wa karibu kama mameneja, kwa sababu mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu tukimfahamu kama Burna Boy, meneja wake ni mama yake mzazi.
Ndio.
Harmonize pia anaingia kwenye list ya kuweka watu wa karibu kuwa mameneja, meneja wake ni mpenzi wake.
Yeah, kwa Harmonize imekuwa tofauti kidogo.
Ndio.
Yeye ameweza kumweka mpenzi wake kama meneja.
Ndio.
Na hii yote ni kwa sababu nafikiri ni kutaka kuweka ukaribu zaidi na aliyekuwa mpenzi wake ambaye kwa sasa ndio mpenzi wake tena.
Ndio.
Tunakumbuka kwamba walikuwa wamepitia migogoro hapo siku za nyuma. Lakini katika kuweza kuisolve na kuweza kurudisha mambo sawa, Harmonize tumeweza kuona amemgawia shavu tena aliyekuwa mpenzi wake.
Ndio. Ndio.
Na hii yote ni kutaka kumsogeza awe karibu, lakini pia muda mwingi wao wanakuwa pamoja kwa sababu tunajua endapo KAJALA atakuwa meneja, basi tutegemee kumuona kila sehemu, tutegemee kumuona kwenye shows, lakini pia tutegemee kumuona akidirect video.
Ndio. Ndio. Ni sawa sawa.
Lakini pia kuna video ambayo tayari ameweza kushiriki, sijui unalizungumziaje hii?
Ya, video ya Mtaje ni moja kati ya video ambayo tunategemea inaweza ikatoka hivi soon, lakini pia kama ambavyo umeweza kuizungumzia kwenye hii clip ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii usiku huu.
Ndio.
Tunabidi tufahamu kwamba ngoma ya Mtaje ilitoka kwenye album ya Harmonize ambayo ni album ya pili. Tunajua album ya kwanza ya Harmonize ilikuwa ni Afro East ambayo alitoa mwaka 2020, lakini pia mwaka 2021 akawa ameachia album ya pili ambayo inafahamika kama High School.
Ndio.
Ngoma ya Mtaje ni moja kati ya track namba 7 ambayo ilipatikana katika albamu hiyo na ilitoka siku ya March, I mean ya Novemba 5 ya mwaka 2021.
Ndio.
Video tunamdai, na kwa hizi tetesi na dalili zilizopo ni kwamba KAJALA atakuwa ni video vixen. Kabla hajafika kwenye hii video, pengine unaona KAJALA atafiti kwenye umeneja wa Harmonize, labda kuna chachu au kuna kitu ambacho ataweza kuongeza ndani ya muziki wa Harmonize, au ndo itakuwa mapenzi na kazi yatachanganya, wakichanganya mapenzi na kazi pengine tukaona vitu vinaharibika.
Kwa mawazo yangu mimi nafikiri wawili hao wataweza kufika mbali zaidi kwa sababu watakuwa wakifanya kazi wakijua wanafanya kazi ambayo kimsingi inahusisha familia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa Harmonize itakuwa ni kitu ambayo itammotivate kufanya kazi kubwa zaidi mbali na hii ambayo amekuwa akifanya kwa sasa. Na hii yote tumeona yeye mwenyewe amethibitisha kwamba kwa sasa anarudi na energy tofauti kwa sababu kichwa chake kimeshatulia, kile ambacho kilikuwa kikimsumbua sasa hakipo tena.
Ndio.
Tayari ameshakirudisha kwenye himaya yake. Kwa hiyo swala la umeneja nafikiri na mahusiano vitaweza kumpeleka mbali zaidi ya Harmonize, na tegemea kumuona Harmonize mwingine tena ambaye atakuja ni wa moto zaidi kuliko huyu ambaye tunamfahamu.
Na KAJALA pia tunaona ni mmoja kati ya wadada ambao bado wana energy ya kuweza kufanya kazi na bado ni mdada ambaye ni wa kisasa in short, huwezi kujua kama ameshafika kwenye 40.
Yeah. Ndio.
Kutokana na mstari ambao unapatikana kwenye video yenyewe ambayo tunaizungumzia Mtaje, kuna mstari ambao anasikika Harmonize anasema kwamba ana kasura ka upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu wa gym gym, shepu ndo linanipa wazimzimu, na tattoo ni mchore, ila ndo hivyo tena apendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekewa ama nyota yake kali ananizidi, ama mjini nimechelewa, mbona wengine wanamponda wanamuita bibi. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwa ni rafiki na Wema. She's so beautiful, acha wanione mshamba tu, tuta huwezi kulipigia honi, umri nao ni namba 2, kinachoniuma anajifanya aoni. E bana, Harmonize amekuwa anaandika vitu ambavyo vina uhalisia ndani yake. Kwa mfano hapo ambapo anasema ana kasura ka upole afu ni mtu wa gym gym. KAJALA ni mmoja kati ya watu ambao ni wapole in short, sio watu wa kuongea ongea, ni mtu wa gym pia, mazoezi.
Harmonize amekuwa siku zote akiandika vitu ambavyo vimekuwa na maana sana yani kwenye jamii, na yeye amejidhihirisha kwenye nyimbo zake kadhaa ambazo amewahi kuzitoa.
Ni positive tunasema. Ndio. Ndio. Yeah.
Pia mashabiki wamekuwa wakiappreciate hicho kwamba ni moja kati ya waandishi
Kile kitu ambacho amekuwa anakifanya.
Bora
wanaofanya vizuri sana na bora zaidi kwa sasa nchini.
Ndio.
Kutokana na hicho alichokiandika ni kinarelate kabisa na kwenye maisha halisia ya KAJALA.
Na uhalisia.
Kwa sababu tunafahamu kwamba KAJALA amekuwa na mengi ya moyoni, lakini hatukuwahi kumuona ametoka mbele na kwenda kuongea
Anaenda kuya expose, amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana vigil na gandisha tunasema.
ya ndiyo. Kwa hiyo alichokiongea ni kinaendana na kile ambacho kipo kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi hapa au kikubwa cha kuweza kupongeza ni kumpongeza HARMONIZE kwa kuwa mwandishi bora, lakini pia kuweza kutabiri vile ambavyo vinaweza kutokea kwa mbele.
Hicho ndio kitu ambacho anakisema mtu mzima Jeshi Tembo. Kuna hiyo mistari pengine ambayo anaendelea kumwambia Paula kwamba mwanangu mimi nampenda mamae. Pengine tunajua kwamba HARMONIZE kama mwanaume alikuja akapitiwa akamhitaji pia ambaye alikuwa ni mtoto wake kwa kipindi hicho.
Paula.
Sasa hivi kuna umakini ambao utaendelea au itakuwa ni ambao ataweza kuwa nao HARMONIZE kuhakikisha hawezi kurudia kosa lile lile, au pengine tutegemee nini hapa katikati kitakachomhusisha Paula pamoja na HARMONIZE? Na tunakumbuka alishamwomba msamaha hapo awali.
Ndio, tutegemee tu kwamba HARMONIZE atakuja kivingine, lakini pia ataweza kubadilika zaidi.
Ndio.
Most especially kwenye hili swala la kuwa mzazi.
Ndio.
Nafikiri this time around atalichukulia serious zaidi kuliko kile kipindi ambacho kiliweza kuwapeleka mpaka wakaleta mitafaruku au migongano kwenye familia.
Ndio.
Kwa sasa ameshawahi kuomba misamaha wote wawili, akianza na KAJALA, lakini pia bila kumsahau Paula.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo linatoa funzo. Nadhani hata mazoea pia yale ambayo kimsingi ya kuvuka mipaka ya yeye pamoja na Paula yatakuwa hayapo, bali tutaona mazoea ambayo yatakuwa kama ni baba na mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri tutegemee HARMONIZE ambaye ameimprove, HARMONIZE ambaye hawezi kurudia lile kosa alilolifanya.
Ile kosa ambalo alilifanya.
Ndio.
Lakini hii pia ni kwa faida ya wale ambao walikuwa hawana bando siku ambayo HARMONIZE pia alidhihirisha kwamba KAJALA simuogope Rayvanny kama kweli ni mkwe wake, kwa sababu yeye atakuwa ni baba mkwe na Rayvanny atakuwa ni mtoto wake endapo atakubali.
Ndio. Ndio.
Na anasema yeye yuko tayari kuwakaribisha KAJALA, Rayvanny, KAJALA, Rayvanny pamoja na Paula pale Konde Gang wale chakula cha pamoja, na anasema ataanza kusimamia vizuri mziki wa Rayvanny mpaka hapa hakuna ambaye atachezea tena mziki wake.
Paula.
Pengine ilikuwa ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz King sio Chibudi Chibudenga kwamba anachezea mziki wa Rayvanny. Kwa hiyo HARMONIZE atakuwa tayari kusimamia mziki wake.
Ya, nafikiri ilikuwa ni moja kati ya madongo ambayo aliamua kumtupia mzee mzima Diamond Platnumz.
Yeah.
Lakini pia alikuwa akimtupia Rayvanny mwenyewe kwa kuendelea kumgrade na kumshusha chini kwamba kwa sasa mshindani zaidi wa HARMONIZE tunafahamu ni Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio.
Kwamba level ya kina Rayvanny ni watu ambao ya wakina Ibra, lakini pia ni mtu ambaye anapaswa kusimamiwa na HARMONIZE.
Baba Ibra. Ndio.
Kwa hiyo HARMONIZE ameona kuna mapungufu kwenye mziki wake, kwa hivyo anaweza akavisimamia yeye.
Kuna vitu ambavyo anaweza akaviongeza kama baba mkwe.
Kwa hiyo hiki alichokisema nafikiri alikuwa anarusha dongo kwa Diamond Platnumz, lakini pia haiondoi maana kwamba HARMONIZE ni moja kati ya wasanii bora kwa sasa ambao wanafanya vizuri na wanafukuzana na Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Tutegemee vitu vingi, usisahau kutoka mwanako comment section, kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Tuna sign out.